Karibu tena katika Wednesday Night, kipindi ambacho kinakukutanisha hapa na wanamichezo ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika medani ya michezo. Tunazungumza na watu tofauti tofauti, na leo tumekutana hapa na wanamichezo. Tunaye rais wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa Tanzania, Fares Magesa, lakini pia vile vile tutakuwa naye mwenyekiti wa chama cha mchezo wa Kabaddi Tanzania, Abdalla Nyoni. Wote hao tutazungumza nao kuelekea katika michezo hii. Unafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yana wachezaji ambao wanacheza mpira wa kikapu nje ya nchi katika mataifa mbalimbali. Idadi yao ni wangapi? Bila shaka utakuwa na hamu sana kutaka kufahamu ni wako wangapi mpaka sasa, wanawake kwa wanaume ama namna gani. Yote haya utayafahamu hapa ndani ya kipindi hiki, kwa sababu tunaye mtaalamu mwenyewe anayetunza kumbukumbu na anayefahamu mambo yote ambayo yanaendelea katika mpira wa kikapu hapa Tanzania. Fares Magesa, karibu sana bwana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri
Muda mrefu sana umepita hatujakutana ana kwa ana.
kabisa kabisa.
Nasikia tu sauti yako bwana, Tanzania tuko hapa tunakwenda hivi na hivi. Na hongera sana kwa sababu naona basketball sasa inachezwa katika maeneo mengi sana.
Na hilo tunashukuru.
Na ule mpango wa kupeleka mashuleni?
Unaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu, tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kama ulivyoona wiki chache zilizopita tulikuwa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete pale Kisarawe katika shule ya Minaki, tumezindua mradi wa kujenga uwanja pale.
Ndio. Naam.
Alikadhalika program kama hizo zinaendelea sehemu nyingi mbalimbali. Lakini pia tutajenga viwanja vingine vya umma ambavyo shule zile ambazo hazina viwanja ziweze kutumia viwanja hivyo kwa ajili ya kucheza mchezo wa kikapu.
Sasa.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba mchezo uanze kuchezwa kuanzia ngazi ya shule za msingi, ili mwakani sasa tuanze kushiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA kwa shule za msingi mchezo wa kikapu.
Naam.
Kwa miaka ya nyuma mchezo huo umekuwa ushirikishwi kuanzia ngazi ya shule za msingi, umekuwa ngazi ya sekondari, vyuoni na kuendelea mbele. Kwa hiyo tukifanya hilo basi naamini tutasaidia kwa vijana waanze kucheza mchezo wa kikapu katika ngazi ya chini zaidi, ili hatimaye waanze kupata misingi wakiwa na umri sahihi, basi waendelee vizuri, hatimaye tutazalisha nyota wazuri huko katika watakapokuwa watu wazima.
Ukipita mitaani na ukaona basketball inachezwa, unajisikiaje?
Mimi nasikia furaha sana kwa kweli. Kwa sababu kwanza niseme tu mimi ipo michezo mingi, lakini kwa sisi kikapu tumejitahidi sana kuhakikisha kupitia mchezo wa kikapu basi tunafungua fursa au tunasema basketball ni zaidi ya game, ni maisha.
Naam.
Yaani kupitia mchezo wa kikapu basi tunaweza kutengeneza maisha ya vijana.
Sasa.
Wako vijana wanapata scholarships mbalimbali kwenda, mwingine kama alikuwa primary anakwenda sekondari kupitia kikapu, kutoka sekondari kwenda high school kupitia kikapu, mwingine kutoka high school kwenda chuo kupitia kikapu. Mwaka jana kupitia CRDB Bank Taifa Cup ambayo tulifanya kwa kushirikiana na nyie Azam, vijana 26 wamepata scholarships kwenda katika vyuo mbalimbali vya ufundi na vyuo vikuu hapa nchini Tanzania. Sasa ni mafanikio makubwa, lakini pia kuna vijana wengine wako nje ya nchi kupitia mchezo wa kikapu.
Mafanikio hayo.
Kwa hiyo sisi tunacholenga ni kuhakikisha kwamba vijana wanacheza kikapu, lakini pia wanazingatia masomo mashuleni. Kwa tumekuwa tukisisitiza hayo mambo mawili ili waweze kufanikiwa. Kwenda nje zaidi especially kama Marekani, kwenda kwenye vyuo, unahitaji uwe na vitu vyote viwili.
Ndio.
Taaluma uwe mzuri, lakini kimchezo pia uwe mzuri. Sasa tumekuwa na changamoto huko nyuma, tunapata vijana wengi wanajua mchezo lakini taaluma wako chini, au tuna vijana wengi wana taaluma lakini kimchezo wako chini. Sasa hivi tunataka vijana ambao tunaanza kutoa msisitizo huo ili vijana kuanzia shule za msingi huko wajue kwamba tusome na kucheza kikapu. Lengo sasa tukifika tunataka kwenda chuo kikuu, wana uhakika kupata scholarship kupitia mchezo wa kikapu. Na mimi naweza nikasema ni mchezo pekee labda ndio tunatoa fursa hiyo.
Maana ni kwamba ni mchezo ambao unacheza licha ya kujifurahisha, lakini pia ni ajira na inakupa pia nafasi ya ufahamu.
Niaje?
Maana yake lazima uwe na elimu ya kutosha ili uweze kucheza.
Si lazima uwe na elimu ya kutosha ili uweze kucheza. Ukiwa na elimu ni faida zaidi, yani ni added advantage kwamba unaweza ukafika mbali zaidi, lakini haina maana kwamba eti ambaye hajasoma hawezi kucheza mchezo wa kikapu. Mtu yoyote tu anaweza kucheza mchezo wa kikapu, au amesoma hajasoma, isipokuwa kama una malengo ya kwenda mbele zaidi, kama unataka kwenda NBA ili uingie sasa kwanza, kwa sababu kuingia NBA njia rahisi ziko mbili sasa hivi. Tuna hii ya Basketball Africa League ambayo imeanzishwa mwaka huu kwa kushirikiana na NBA na FIBA ambayo umeona, lakini kuna nyingine ambayo ni ya kupitia NBA draft ambayo inatengenezwa kupitia asilimia kubwa 99.9 ni wanafunzi wanakuwa katika vyuo vikuu nchini Marekani na sehemu nyingine mbalimbali duniani, NCAA ile.
Naam.
Katika ile draft ndio unapata vijana wanakwenda NBA. Kwa kila mwaka wanafanya draft, wanachagua vijana 50 wanaingia.
Katika NBA. Sasa ile ni njia rahisi, inakuguarantee. Lakini ili ufike pale sasa, moja, usome vizuri, masomo tu ya kawaida.
Ndio.
Haijalishi umesoma nini, tuseme ukasoma uhandisi, udaktari, hata kama ni historia, ni siasa, ni jiografia, ni Kiswahili, Kiingereza, kisoma. Pili, uwe mzuri katika mchezo wa kikapu. Ukiwa na vitu viwili basi una faida zaidi kuliko yule ambaye hana hivyo vitu viwili au ana kitu kimoja.
Au wana kitu kimoja.
Yes, kwa sababu kama ukiwa ni mzuri kwenye mchezo peke yake, sasa itabidi ushindane na mamilioni ya watu. Lakini kupitia chuoni ni rahisi zaidi kwa sababu tayari kuna njia rasmi.
Sasa tuna idadi kubwa sana ya wachezaji. Nimesikia taarifa mara nyingi umekuwa ukizungumza idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wanacheza mpira wa kikapu nje ya nchi, mataifa mbalimbali. Hebu sasa leo tuambie wako wangapi na ni akina nani, pengine wanawake wangapi, wanaume wangapi, na ni mataifa gani ambako wanakwenda. Kama hayo mataifa unaona kabisa kwamba ni kama njia panda, wanaweza wakatoboa kwenda katika mataifa yale makubwa ambayo yanacheza mpira wa kikapu duniani.
Asante. Niseme tu kama nilivyosema kwamba kikapu ni zaidi ya game, ni maisha. Ni kwamba tunatumia mchezo wa kikapu kama zana ya watu kufungua maisha yao.
Naam.
Kwa hivyo wako wanaopata fursa hii kupitia scholarship za shule, wako wanaopata fursa kwenda kucheza tu katika ligi mbalimbali.
Ndio.
Wako vijana wako Philippines, na vijana wako Seychelles, vijana wako Uganda hapa hapa karibu, na wale walioko Canada, walioko Marekani na wengine nchi mbalimbali za Ulaya. Kwa hiyo tuna vijana takriban 16 kwa takwimu tulizo nazo sasa. Na ukiangalia kwa takwimu sisi ni mchezo wa pili ukiacha soka.
Na sita.
Kwa maana yes, ni mchezo wa pili.
Kutoa wachezaji wengi kwenda nje,
Na ukiachilia sisi nadhani michezo mingine nadhani labda ni kabadi na mingine kama sio mmoja miwili tu ambayo ina wachezaji nje ya nchi ambao wanacheza mchezo. Kwa hiyo sisi tuna takriban 16. Kwa hiyo ukiacha soka nadhani ambao wana 30 na kitu hivi.
wanawake na wanaume humo.
Yes. Kwa hivyo kama nilivyosema tuna vijana katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kwamba tunatengeneza hizi fursa tuwasaidie vijana.
Naam.
Kama hatafanikiwa kwenda NBA mfano, lakini atakuwa amepata elimu ambayo elimu itamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo elimu inakuwa ni fallback position. Ndio maana tunasema tunasisitiza wawe na vitu viwili. Lengo aende NBA. Ili upitie NBA unaenda chuo.
Ndio.
Na chuo unapata scholarship ambayo sisi tunairatibu kwa kushirikiana na wadau wetu. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wananisikiza sasa hivi wana lengo la kucheza kikapu, wana lengo la kupata scholarships kwenda Marekani na Canada, mimi ninawaomba waanze kusoma na wacheze kikapu kuanzia sasa hivi. Kuanzia shule ya msingi, weka tu ndoto.
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa hivi kwa mfano elimu ya Tanzania hapa na sehemu nyingine unalipia au unapata mkopo, sio ambao utakuja kulipa baada ya muda. Lakini kupitia kikapu unapata free, yes, scholarship 100%.
Ala.
Kwa hiyo fursa kama utaitoa wapi? Kwa hiyo nasema tu vijana wa shule za msingi anzeni sasa hivi. Chezeni kikapu lakini someni shule. Usicheze tu kikapu ukasahau shule. Na aliyoko sekondari hivyo hivyo. Acheze kikapu na acheze shule. Kwa mfano recent hapa tuna mtoto anaitwa Atik Ali. 2018 nilikwenda naye mimi South Africa kwenye Basketball Without Border Camp.
Ndio. Nakumbuka yale mashindano.
Alafu unakumbuka akafanikiwa alionekana kwa sababu pale kulikuwa kuna NBA game pia ilikuja kuchezwa ya Afrika pale.
Ndio.
Makocha mbalimbali walitoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia vipaji vilivyoko Afrika kupitia kambi ile, na walicheza mchezo pale mbele ya wachezaji wa NBA. Kabla ya mchezo wa NBA walianza kucheza wao.
Naam.
Tanzania tulikuwa na wachezaji wawili, mmoja Atik Ali, mwingine Jessica Ngisaisel, binti wa kike ambaye anafanya vizuri sana. Atik Ali alikuwa anasoma shule moja ya Highview hapa Gongo la Mboto. Lakini kabla ya hapo alikuwa Mwanza. Lakini kilichomtoa Mwanza kumleta hapa ni kikapu na masomo. Kwa kama angekuwa anacheza kikapu tu apendi shule, asingefika Dar es Salaam.
Ndio.
Katoka Mwanza kaja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam kaonekana zaidi, kaenda South Africa. Kutoka South Africa ameshiriki kambi mbalimbali. Lakini sasa hivi akaenda Canada kwenye chuo kinaitwa London Basketball Academy High School. Leo hii amepata chuo kizuri sana BYU. Kwa hiyo na record nzuri sana Atik Ali. Amejenga mwili na uwezo wake wa kimchezo umeongezeka. Kwa hiyo ni potential NBA material. Sasa ukiangalia hapa nazungumzia miaka 2018 ni miaka mitatu tu iliyopita.
Ndio.
Kwa ndani ya miaka mitatu ina maana kumekuwa na transformation au mabadiliko makubwa ya kijana huyu. Maana yangu ni nini? Na mimi nilikwenda pale Highview shuleni ile.
Ndio.
Nikaongea na vijana na Atiki nikamwambia kwamba ukiweka bidii wewe utafika mbali. Leo hii yuko amesikiliza.
Amekusikiliza manake.
Kwa ninapozungumza hapa vijana mkisikia, ina maana ndani ya miaka mitatu minne maisha yenu pia yanaweza yakabadilika na nyie.
Sasa hili swala la hiyo connection Maana ndio jambo kubwa sana. Unazungumza na vijana sasa hivi hapa na wale ambao wapo wanacheza mchezo wenyewe wa mpira wa kikapu, unawaambia kuna faida hii unapata, unaweza kwenda huko, kuna scholarship zinatolewa hasa kwa wale ambao wako mashuleni na nini. Lakini hii connection nyinyi kama chama shirikisho mnafanya fanyaje? Yaani mnaipata pata vipi?
Sisi tuna njia kadhaa. Kwanza sisi tuna commission inahusika na mashule, vijana na watoto, ambayo inashughulika kabisa na shule, ndio kazi yake hiyo.
Aha.
Inafanya uratibu wa program zote za vijana na mashule yote. Kwa hiyo hawa wanafanya uratibu, lakini pili sisi tuna program moja inaitwa YDP, Youth Development Project, ambayo pia tunashirikiana na wadau wetu mbalimbali katika kufanya uratibu. Kwanza kuna kutambua vipaji. Vipaji kama viko kokote nchini Tanzania. Tumegawanya Tanzania katika kanda 8. Kanda ya kaskazini, kanda ya kati, mashariki, magharibi, ziwa, Zanzibar na nyanda za juu kusini na kusini. Huku kote kuna waratibu mbalimbali, lakini pia tuna vyama vyetu vya mikoa na makocha wale. Kupitia hizi commission na kupitia programu hii ya YDP wanaangalia vile vipaji.
Aha.
Kwa vipaji vinapoonekana kupitia mashindano yote, aidha ya mashule au ligi mbalimbali, basi wanavi-identify, alafu wanaanza kufuatilia, wanaangalia mahitaji ya kijana yule. Kama alikuwa hana uwezo wa kusoma high school, basi tuna makubaliano na baadhi ya shule kama nilivyotaja Highview na zingine ambazo zinakubali kuwachukua vijana hawa.
Ndio.
Wanafika pale wanapewa fursa ya kucheza kikapu na kuendelea na masomo yao. Wale wanaotaka kwenda vyuoni tuna makubaliano na chuo kama Don Bosco Dodoma pale kwa VETA, wanawachukua vijana hawa. Sasa hivi pia tuna makubaliano na chuo cha IA, Arusha Institute of Accountants, pia wanachukua vijana wetu wanaotaka kwenda chuo kikuu lakini wanacheza kikapu na wanataka kusoma katika program mbalimbali zinazopatikana pale IAA. Lakini pia tuna makubaliano na tuna mahusiano na coach wetu ambaye yuko Marekani, ambaye tuna kampuni ya Juko ambayo tunafanya uratibu nayo. Kampuni hii kazi yake ni kuratibu sasa upatikanaji wa nafasi mbalimbali katika vyuo huko nje, kwa hasa kama Marekani na Canada, na kutafuta vijana wenye sifa na kuwatafutia hizo fursa sasa. Kupitia programu hiyo takriban vijana 6 sasa hivi wameshafaidika, akiwepo Atiki Ali. Kwa hivyo niseme tu kwamba fursa ziko open kwa Mtanzania yoyote. Moja, tunasema sasa hivi kuna mashindano ya UMITA na UMISETA.
Ndio.
Nilikuwepo kwenye kufungua mashindano yale na Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifungua.
Ndio, nilikuona kule.
Sasa hivi tunapozungumza hapa UMISETA inaendelea.
Naam.
Wako vijana wetu, kamishna wetu wa vijana, mashule na watoto yuko kule, na makocha wetu mbalimbali wako kule. Wanaangalia vipaji. Vile vipaji vitakavyotambuliwa tutaangalia mahitaji yao, tutaangalia namna ya kuviendeleza. Lakini pia kupitia mashindano yetu ya National Basketball League, kwa wale vijana ambao wanaonekana wana vipaji pia wanaonekana pale. Kupitia Taifa Cup kama nilivyosema, vijana watakaoonekana wana vipaji pia wanaonekana pale. Kwa hiyo kupitia mashindano mbalimbali na kupitia kambi mbalimbali ambazo huwa zinaendeshwa, huwa tunaendesha kliniki mbalimbali wakati wa likizo.
Ndio.
Tuna kocha wetu Coach Bahati pamoja na kushirikiana na makocha wengine, huwa wanaendesha program mbalimbali pia, na huwa wanasaidia kutambua vipaji hivi. Kwa hiyo vipaji vinapopatikana popote pale, basi tunaviendeleza. Mimi niseme tu kwamba kwa mfano ukienda pale Mwenge kwenye shule za kwenye kota zile za jeshi nadhani pale karibu na TRA pale. Pale kuna half court, nusu uwanja upo pale.
Ndio. Wa basket.
Vijana wamejikusanya pale. Yes, nusu uwanja tu, sio uwanja mzima.
Nusu ndio.
Lakini wale vijana wanacheza pale jioni. Wale vijana, okay, junior NBA iliyopita, wao ndio walikuwa mabingwa. Vijana wa mtaani tu, can you imagine, na wanachezea nusu uwanja.
Wanaamua tu wenyewe, wamekaa pale wanacheza.
Na wamefika, wameshindana na wameweza kushinda katika junior NBA. Maana yangu ni nini? Popote pale ambapo wadau na wazazi wataamua kusaidia watoto wao, weka goli moja tu, vijana watacheza mpira wa kikapu. Umeshafika nyumbani kwangu, mimi nina goli moja tu pale.
Na mimi kwangu lipo. Huwa na danki pale.
Vijana jioni pale wanacheza kikapu. Kwa mimi niseme tu kwamba fursa hizi ziko open.
Mchezo wenyewe wa mpira wa kikapu Tanzania, na kama ambavyo umesema ni mmoja kati ya michezo ambayo inaitangaza sana nchi.
Ndio. Ndio.
Inapeleka wachezaji wengi sana kucheza katika mataifa mbalimbali.
Na ni mchezo wa kwanza ambao umetoa mchezaji wa daraja la juu kabisa kuliko michezo yote, Hasheem Thabeet.
Unaona?
NBA.
Ni historia imewekwa katika nchi.
Kacheza historia.
Naam.
Hakuna mchezaji yoyote wa mchezo yoyote ambaye amecheza ligi ya juu ya mchezo wake.
Ndio.
Wa kwanza ni Hashim. Ndio amekuja kina Samatta sasa hivi na wengine upande wa soka.
Katika upande wa soka. Mchezo wenyewe kwa nchi nzima, tathmini yenu mnavyoifanya kama shirikisho, mnaona iko unaenea kwa kiasi gani?
Changamoto kubwa ambayo inasababisha mchezo usikue kwa kasi ni viwanja. Kwa hiyo wito wangu kama rais, ninasisitiza tu kwamba tujenge viwanja vingi. Na ukiangalia nimetembelea mikoa mingi, Moja ya ajenda niliyokuwa nasisitiza ni ujenzi wa viwanja. Na hii ni changamoto kubwa. Kwa nini viwanja vijengwi? Kwanza kuna maeneo mengi ambayo hayajatengwa na halmashauri nyingi ambayo ni ya michezo. Kwa hata anapotokea mfadhili kumuonyesha tu eneo la kujenga uwanja ni lipi, ni shughuli ipo hapo. Kwa hiyo mimi wito wangu namba moja, nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri na miji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu kata, makatibu tarafa, hebu tuhakikishe kwamba na madiwani wasimamie zoezi hili, na hata wenyewe viti wa serikali za mitaa, yale maeneo ya wazi ambayo yameachwa kwa ajili ya shughuli za michezo yatengwe na yasimamiwe. Pili, watu wafanye uhamasishaji katika maeneo yao ili waweze kujenga uwanja, hata nusu uwanja, hata waweke magoli tu. Ukishaweka magoli, hata kama hamjaweka sakafu ile, watoto watacheza. Baadaye watatokeza wafadhili wengine watawekea sakafu. Shule ya Baden Powell ya Kipingu pale inakuwa bingwa mkoa wa Pwani na taifa miaka yote. Ilikuwa uwanja wake ni hauna sakafu ule.
Ni mchanga tu kawaida.
Ni mchanga. Iview pale Gongo la Mboto nakwambia imemtoa mtoto huyu Ati Kiali na wengine mastaa wako pale. Hawana sakafu bado. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Inawezekana kama yoyote wakiamua weka magoli, vijana watacheza. Baadaye watatokea wafadhili watawawekea sakafu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtenge eneo la michezo. Cha pili, mwawezeshe wachezaji waweze kucheza. Kwa hiyo mweke magoli ili wacheze, baadaye mtaweka sakafu, mwanunulie mipira waweze kucheza. Nimekupa mfano wa Mwenge pale.
Ndio.
Vijana wa pale wamejikusanya, wamejenga nusu uwanja, wameweka goli moja, watoto wao wamekuwa mabingwa.
Wameweka goli moja
Watoto wamepata fursa mbalimbali kutokea pale. Sasa wanakipiga.
wanakipiga.
Kwa hiyo kama wakuu wa mikoa wakisisitiza, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri za miji na manispaa mbalimbali, na mimi tutaweza kusaidia kutatua changamoto ya viwanja. Na kama tutajenga viwanja vya umma, kwa mfano JMK Youth Park pale hapa Ilala, Kemeni Kidongo Chekundu hapa. Ni manispaa Ilala ilitenga lile eneo, wakatokea wafadhili wamejenga. Sasa kama kila manispaa nchini Tanzania ikiweza kujenga youth park kama ile, pia itasaidia kutatua changamoto. Maana yake ni nini? Shule ambazo ziko around hapa au maeneo ya jirani ambazo hazina viwanja vitaweza kutengeneza programu zao wakati wa vipindi vya michezo, waende pale wakacheze.
Wanaenda kucheza. Sasa
Sasa msipokuwa na facility kama hizi, maana yake umewanyima fursa watoto hao.
hizo program za kujenga viwanja ni kubwa, na ukisema tuzisubiri sasa hivi zitachukua muda mrefu sana.
Wala hazihitaji muda mrefu. Ndio maana nimesema ukiweka magoli, kwani kwenda kwa fundi seremala na fundi wa nini wa vyuma kuchonga na kuchomelea, basi inatosha.
Wa vyuma wale kuchomelea wale, bwana tuchomelee chuma moja hapa.
Hiyo ni kazi ya siku moja tu, mnachomeka magoli yenu, mradi sakafu iwepo. Mimi nimeenda Manyara pale Babati, wamefanya mobilization mpaka mama ntilia ametoa shilingi 200 pale, wamejenga uwanja sasa hivi pale Babati ninapozungumza.
I see.
Yes.
Na watu wanakipiga pale.
Na watu wanakipiga. Kwa hiyo inawezekana.
Shirikisho mnafanyaje kusaidia hii mikoa?
Na mimi nitoe pongezi kwa halmashauri hizi ambazo zimeweza kufanya hiyo initiative kama Ilala, JMK Youth Park, Dodoma pale Chinangali, umeona ule uwanja ni wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Nimeenda Mtwara juzi, nimekuta pale Mashujaa wamejenga uwanja, kuna uwanja wa kikapu pale.
Naam.
Nimeenda Arusha Ngarenaro, wamejenga uwanja wa kikapu. Nimetoka Babati, Manyara wamejenga uwanja wa kikapu. Miaka mitatu iliyopita minne, mkoa wa Simiyu ulikuwa hauna uwanja wa kikapu. Mheshimiwa Mtaka amejenga uwanja wa kikapu pale na tumempelekea mashindano ya taifa mara mbili.
Ndio.
Mimi naomba kila mkuu wa mkoa aweke hili kama kipaumbele chake ili kutengeneza fursa
Kwamba lazima tuwe na eneo vijana wacheze.
kwa vijana wake.
Naam.
Kwa sababu vijana tuliotoa scholarship hizo wametoka mikoa mbalimbali. Wale vijana kwa nini wamepata scholarship? Ni kwa sababu walipata fursa ya kucheza kikapu na kusoma. Sasa wewe kama mkoa wako, halmashauri yako au mtaa wako, kata yako haina hata kiwanja, maana yake umeonyima fursa wale vijana wa kata yako, wa eneo lako, wa mkoa wako, hata ya kupata scholarship ambayo ni ya bure kabisa. Wenzetu wa CRDB wana partner na sisi, wenzetu wa nje nimekuambia hawa wanashirikiana na sisi kutafuta scholarship za nje. Leo hii IIA wanatoa scholarships. Sasa vijana watapata wapi fursa hizi kama tusipowajengea mazingira? Shule mbalimbali nazo zione umuhimu wa kujenga viwanja vya mchezo wa kikapu.
Sasa
Tunapotoa vibali kwa shule, hebu tuambie ujumbe umefika.
ujumbe umefika Magesa, Fares Magesa, ujumbe utakuwa umefika kwa ambao wanatazama, hasa hao viongozi katika maeneo mbalimbali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa shule, watenge maeneo, kwa sababu kuna wakati mwingine unapita maeneo unakuta eneo lilikuwa ni la wazi ambalo vijana walikuwa wanacheza pembezoni mwa shule, alafu eneo lile lile inajengwa shule nyingine ya kuongezea pale, maanake eneo lile la kucheza tayari limeshakufa, limeshapotea.
Hata wakuu wa shule. Imekufa.
Kwa hiyo ujumbe utawafikia.
Mimi nasema ujumbe wangu kwa maeneo ya namna hiyo, basi yule anataka kuendeleza mradi hapo atafute alternative au eneo mbadala karibu na hapo ajenge uwanja. Nitakupa mfano, mimi nimesoma mjini hapa hapa.
Shule ya Forodhani ilikuwa haina uwanja hapa kwa sababu iko katikati ya mji. Tuwanja tulikuwa tunachezea hapa ni Gymkhana hapa. Akatokea mfadhili anajenga hoteli ile ya Serena, nadhani wakati ule ilikuwa inaitwa Sheraton kama unakumbuka. Pale palikuwa na uwanja wa kikapu pale, ambao ndio sisi tumechezea mpira wa kikapu pale. Na shule za jirani zote hizi zilikuwa zinakwenda pale. Na baadhi ya timu zimecheza pale. Sasa lakini yule mfadhili aliona hapa kuna uwanja, eneo analitaka, alichofanya akajenga uwanja mbadala kule Ocean Road kule, amini Barack Obama Road. Ndio akajenga vile viwanja viwili kufidia viwanja hivi hapa. Sasa wawekezaji au waendelezaji wa maeneo wengi wakifanya hivi pia watakuwa wamesaidia kutatua changamoto. Yaani usichukue tu lile eneo, jenga kiwanja eneo lakini ambalo linafikika. Usitujengee eneo ambalo watoto hawawezi kufika, kwa sababu tunachoangalia pia watu wengi wanakuambia eneo la michezo tumetenga, lakini eneo lenyewe usafiri hakuna, usalama hakuna, watoto wataendaje kucheza?
Huyu ni Fares Magesa, ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, na tumezungumza naye hapa, umemsikia maelezo ambayo anayatoa. Na ni kweli ukienda katika maeneo mbalimbali unakuta kabisa kabisa viwanja ambavyo vilikuwa tunacheza wakati ule tukiwa wadogo vimegeuzwa, vimejengwa majengo pale, wengine wanafanya gereji pale na mambo kama hayo, viwanja vinakuwa vinapotea. Hapa tupo katika duka la Fusion Sports, Posta Dar es Salaam, duka la mzee wetu Kasim Dewji, na tunasema kwamba tunazungumza na wadau wa michezo ili tuweze kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo. Mpira wa kikapu Tanzania ni moja kati ya michezo ambayo inakuwa sana na inachezwa katika maeneo mengi. Wewe mwenyewe shahidi, ukipita katika maeneo mbalimbali utakuta watu wanacheza pale. Na anakuambia kwamba si lazima kuwe na uwanja mkubwa, unaweza tu kuweka goli moja mkadanki danki pale, mkajifunza na mambo kama hayo, mkapata fursa mkacheza, na watu wengi wametoka bwana, wamekwenda katika maeneo mbalimbali, mataifa mbalimbali wanacheza sasa hivi, mashindano yanakuja. Tumehamisi sana mashindano ya kimataifa hapa nyumbani kwetu. Nakumbuka kuna wakati fulani Zone 5 ilifanyika hapa.
Ya tumesha host mashindano mengi hapa, na sasa hivi kikubwa kilichosababisha tusi host mashindano ni uwanja. Serikali utakumbuka mwaka jana ilifunga ule uwanja wetu wa ndani wa taifa indoor kwa ajili ya kufanyia matengenezo.
Indoor ile.
Naamini mpaka mwezi wa 6 wa 7 mwaka huu walituahidi yatakuwa yamekamilika. Tuna matumaini hayo. Serikali itakamilisha marekebisho ya uwanja. Lakini pia tunafahamu serikali iko katika harakati za kujenga uwanja mkubwa, yani Indoor Sports Arena kubwa. Nafahamu mipango hiyo inaendelea. Sisi tunaomba ijengwe haraka. Wenzetu Rwanda walijenga ndani ya miezi 8.
Bonge la uwanja lile.
Yes, Kigali Arena, naamini sisi tutajenga uwanja mkubwa.
Kigali Arena.
Mimi na tena natoa pendekezo kwa sababu ni serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, basi tuite Samia Sports Arena.
Ala.
Hayo ni mapendekezo yangu.
Kule Rwanda, kule ndio.
Na tumuombe mama sasa ahakikishe kweli hilo linafanyika. Lakini pia mimi nitumie nafasi kukaribisha sekta binafsi pia.
Aha.
Fursa hiyo waone kama ni fursa, kwa sababu hivi viwanja havitumiki tu kwa mchezo wa kikapu, vinatumika kwa michezo yote ya ndani, ikiwepo matamasha pia mbalimbali, makonseti, mikutano mikubwa ambayo unahitaji watu 5,000, 10,000.
Ndio.
Hapa Tanzania hatuna facility ya namna hiyo. Unapojenga indoor sports arena basi inakuwa ni multi purpose. Ukiwa na matamasha, ukiwa na mchezo yoyote mnaweza mkacheza.
Mchezo wote mnaingia pale mnacheza.
Lakini pia tutapata fursa ya kuitangaza nchi yetu na kuandaa mashindano makubwa ambayo yataitangaza zaidi nchi yetu na kuleta fedha za kigeni. Nikikwambia sasa hivi Kigali Arena iko booked by kwa 80% kwa mwaka mzima.
Watu washachukua.
Yes, yani activities mbalimbali ziwe za matamasha, za michezo.
Maanake fedha hapo inaingia.
Fedha zinaingia na watu wanatoka nje ya nchi kuja kushiriki katika matamasha na michezo mbalimbali pale. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna mazingira mazuri kuliko hata wenzetu wa majirani.
Kuna wakati kuna mashindano huwa yanaanzishwa alafu tunakosa sifa, tunakosa fursa ya kwenda kushiriki kama Watanzania. Nakumbuka mashindano ambayo yamefanyika Rwanda kwenye Kigali Arena ile, mataifa 12 yakishiriki katika yale mashindano.
Yale mashindano ya vilabu ni Basketball Africa League, ndio hiyo nimezungumza, inafanywa kwa ushirikiano kati ya NBA na FIBA Africa. Sisi Tanzania tulipata fursa ya kushiriki kwa maana ya raundi ya kwanza, ni miji 6 ilichaguliwa, Dar es Salaam ikiwepo. Mwaka juzi, mwaka 2019 tulihost hapa mwezi wa 10 kama utakumbuka indoor pale, japo tulikuwa na changamoto ya mvua, lakini tulihost mashindano haya. Timu yetu ya JKT ikafuzu ikaenda raundi ya pili ambayo ilifanyika pale Kigali. Bahati mbaya haikuweza kufuzu sasa kwenda kwenye final round.
Naam.
Kwa hizo timu 12 ni final round, lakini mchuano ya awali ilianza huku kwenye makundi na sisi tukiwemo, na tukafuzu kwenda raundi ya pili.
Na sisi tukiwemo.
Na mchezaji bora wa mfungaji alitoka Tanzania, Afrika nzima, Baraka Sadiki yule wa JKT nadhani unamfahamu.
Habari njema.
Second in assist alitoka Tanzania pia Mshana. Nadhani kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanzania pia tunaweza. Na rekodi yake haikuvunjwa Baraka. Round ya 1 yeye alikuwa anaongoza, round 2 pia. Kwa hiyo mimi nadhani uwezo huo tunao, na kama nilivyokuambia sasa hivi tumewatoa vijana kama akina Atiki Ali, tunakwenda vizuri zaidi. Wakina Jessica hapa katika upande wa wasichana wanafanya vizuri sana, na mimi tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mashindano ya Basketball Africa League ni mashindano mazuri makubwa kwa thamani, ukiacha soka CAF Champions League katika ngazi ya Afrika inafuatia yale sasa.
kwa thamani ya uendeshaji mashindano na fedha ambazo wanapata wachezaji, vilabu. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Vilabu sasa hivi vianze maandalizi mapema kuhakikisha kwamba vinajiandaa mapema ili viweze kufanya vizuri katika Basketball Africa League inayofuata sasa. Kwa sababu mzunguko wa pili, kwa ina maana edition hiyo ilikuwa ni first edition ndio imemalizika.
Ndio.
Mzunguko wa pili unaanza karibuni. Kwa Tanzania itashiriki Kurasini Heat ambao ndio mabingwa wa mwaka msimu uliopita au current champions wa NBL. Lakini ili tuweze kucheza mwakani sasa, maana yake tunaanzia RBA huko, watu wacheze mashindano yao ligi za mikoa, waje kwenye ligi ya taifa ya NBL ambayo tunataraji kuifanya katikati ya mwezi wa 8 kuelekea mwishoni, ili tuweze kupata bingwa sasa wa mwaka huu wa kikapu ambaye atatuwakilisha mwakani kwenye Basketball Africa League.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu tuna mashindano ya vilabu. Mshindi wa kwanza katika National Basketball League anakwenda katika Basketball Africa League kushiriki.
Mshindi wa kwanza.
Ndio hayo mashindano, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili na watatu wanakwenda kwenye mashindano ya kanda ya zone sasa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza mpaka watatu pia wana fursa za kushiriki mashindano ya kimataifa kwa upande wa vilabu. Kwa upande wa wanawake, mshindi wa kwanza na wa pili wote wanakwenda kupitia zone. Pia wana fursa hizo. Kwa hivyo wito wangu ni nini? Fursa zipo. Vilabu vianze maandalizi mazuri, lakini pia nitoe wito kwa wafadhili wadhamini kuanzia vilabu, wadhamini ligi za mikoa na hatimaye waje kwenye ligi ya taifa. Lakini pia niseme tu kwamba ukiachilia hayo mashindano ya vilabu na hiyo Taifa Cup ambayo Taifa Cup tunataraji itafanyika kuanzia mwezi wa 9 wa 10 huko. Tuna mashindano ya timu za taifa. Timu yetu ya taifa ya wanawake mwezi wa 7 tarehe 12 inatakiwa iende Kigali kwenye mashindano ya kufuzu kombe la Afrika, senior team ya wanawake.
Mwezi wa 7. Aha.
Timu ya wanaume inatakiwa kwenda Nairobi around July katika mashindano ya kufuzu kombe la Afrika. Kwa hivyo hayo ni timu za taifa. Timu za junior kwa maana ya under 8, 16 boys and girls zetu za Tanzania, kutokana na kwamba tumefanya vizuri na tumeshiriki mashindano mbalimbali huko nyuma, zinakwenda moja kwa moja kushiriki mashindano ya Afrika. Yanafanyika katikati ya mwezi August, Mali. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuomba wadau wajitokeze kushirikiana nasi. Ikiwepo serikali na wadhamini wengine mbalimbali wajitokeze kushirikiana nasi kuhakikisha tunafanikisha ushiriki wetu katika mashindano haya ya kimataifa, ili tuweze kuitangaza nchi yetu vizuri, lakini pia tuweze kutumia mchezo kikapu kufungua fursa kwa vijana wetu. Kama hivyo tunavyosema, michezo si afya tu, ni elimu, ni ajira, ni kazi, na uchumi unaotokana na michezo ni mkubwa sana, mkubwa sana.
Umekuwa mara nyingi unazungumzia masuala haya, wadau wajitokeze, wajitokeze kuja kusaidia. Mwitikio wake unakuwa sio mkubwa sana. Na mmeshagundua tatizo ni nini?
Anasema usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa ukipata hutashukuru. Tumeanza si haba. Ukumbuke huko nyuma tulikuwa tushiriki kabisa mashindano ya kimataifa.
Ni kweli, naam.
Angalau sasa hivi tunashiriki, tunakuwa ranked. Na ndio maana umeona Tanzania sasa hivi kutokana na ushiriki wetu, hata huo mdogo unaosema tunashiriki, tumeweza kuongeza idadi ya marefari wa kimataifa kutoka mmoja, sasa hivi tuna marefari wa kimataifa watatu, tuna slots tatu. Kamishna tulikuwa na nafasi moja, sasa hivi tuna nafasi mbili. Viongozi walio katika ngazi mbalimbali ya kanda mpaka Afrika alikuwa ni mmoja, sasa hivi tuna nafasi tatu, ikiwepo mimi mwenyewe ni rais wa baraza la linalosimamia federation katika kanda ya 5 na mjumbe wa baraza la Afrika kwenye mchezo wa kikapu. Haikuwahi kutokea huko nyuma. Fursa hizi zimetokana na baada ya kuona kwamba Tanzania sasa tumeanza kushiriki katika mashindano ya kimataifa na ligi zetu zime improve, kwa maana nimekuambia tunatoa wachezaji bora katika ngazi ya Afrika, sio kanda, Afrika. Mfungaji bora second in assist anatoka Tanzania, si kitu kidogo hicho.
Heshima kubwa sana.
Heshima kubwa. Baraka Sadiki alikuja hapa kuhojiwa na vyombo vikubwa vya kimataifa hapa, CNN, BBC, nani, ile China, sijui shirika la habari la China na kadhalika.
Kwamba ni Mtanzania anawakilishwa vizuri.
Yes. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba kupitia michezo nchi inatangazwa. Kwa hiyo nikiomba wadau wajitokeze, akijitokeza mmoja, wawili, watatu tunashukuru. Lakini tunashukuru serikali ya sasa hivi. Hata kutokea awamu ya 5 na awamu ya 4 pia ilitusaidia. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye sasa hivi ndio mlezi wetu, alitusaidia sana. Maana yake, maana nimesema usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesaidia sana mchezo wa kikapu kufika hapa ulipo.
Niliona wakati ule anakwenda kuzindua ule ujenzi wa uwanja ule.
Yes, tulikuwa naye kwenye uzinduzi wa uwanja ule ambao tunafanya kushirikiana na Giants of Africa.
Aha.
Na sio hapo tu, ametusaidia mambo mengi mengi sana huko nyuma. Hilo tunamshukuru sana, na ni mdau mzuri wa kikapu, na ndio maana wadau wa kikapu wakasema tunaomba tumrudishe kama mlezi wetu. Tunamshukuru, na hata sasa hivi tumekushaongea naye na kuna mambo mengi tunapanga, na mimi tutashirikiana naye vizuri kuhakikisha tunaupeleka mchezo wa kikapu mbele. Kwa hiyo wafadhili wengine CRDB wamejitokeza, Azam pia mmejitokeza, hawa wote ni wadau wakubwa. Mimi siwezi kusema mwitikio ni mdogo, mwitikio ni mkubwa, na wako wengine tunaongea nao. Hata media ziko, media zingine houses zimesha tu approach.
Ah.
Yes, zinataka mashindano yetu baada ya kuona mafanikio ya ile CRDB Bank Taifa Cup ambayo tulifanya in collaboration kati ya CRDB, TBF na Azam Media.
Kwa mimi niseme tu kwamba mwitikio ni mzuri, si mbaya, na tunakoelekea ni kuzuri. Na kwa sasa hivi mchezo wa kikapu pia umechaguliwa kuwa ni mchezo wa kipaumbele katika michezo ya kipaumbele, na mchezo wetu wa kikapu ni mchezo wa kipaumbele. Kwa naamini hata serikali pia itatupa kipaumbele, na ndio maana umeona hata bajeti ya Mheshimiwa Waziri, kama ulisikiliza, amezungumzia ujenzi wa arena kwa maana ya kutenga fedha za kuanza mchakato wa ujenzi. Hilo ni jambo zuri. Eneo limeshatengwa. Nadhani ulishamsikia katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas. Eneo tayari liko limetengwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amekaribisha sekta binafsi pia inaione namna gani inaweza ikashiriki katika ujenzi wa viwanja hivyo, especially kwa jiji kama Dar es Salaam. Ukijenga Indoor Sports Arena italipa tu kwa matamasha, kwa michezo mbalimbali, na mimi nitalipa. Kwa hiyo yote atakayekuja kuwekeza katika mchezo kikapu, naamini atapata mileage nzuri.
Mambo yanakuwa mazuri.
Na mfano tunachukulia ile iliyomalizika CRDB Bank Taifa Cup. Naamini NBL ya mwaka huu itakuwa ni nzuri zaidi. Naamini mtashirikiana na sisi pia kuifanya iwe nzuri zaidi. Halikadhalika Taifa Cup pia itakuwa nzuri zaidi.
Pamoja na mafanikio ambayo umeyasema ya mpira wa kikapu, ingawa si makubwa sana, lakini angalau sio kama vile ambavyo tulianza kule nyuma. Sasa hivi tupo katika sehemu ambayo tunasema tunajidai. Hata nyinyi viongozi wa shirikisho wenyewe mkikaa mnaweza mkapiga cheers kidogo kwamba tumefanikiwa, tumepambana sana. Na wewe Magesa umepambana kweli kweli tangu wakati ule, heka heka zile mpaka kufikia hatua hii. Mataifa mengine yametutangulia sana katika mpira wa kikapu, hasa ya Afrika. Nazungumzia ya Afrika kwa sababu na sisi tuko katika upande huo. Tunaiona wapi Tanzania katika miaka 5 ijayo kwa mpira wa kikapu?
Kwa program tulizonazo tutakuwa mbali zaidi, kwa sababu kama isingetokea corona mwaka jana na mwaka huu tungeweza kupeleka vijana wengi zaidi nje ya nchi. Kupitia hii program tunayofanya na wadau wetu nje ya nchi, lengo lilikuwa ni kupeleka vijana takriban 10 mpaka 20 kwa mwaka. Na mwaka ambao tuliulenga zaidi ulikuwa ni mwaka jana. Unfortunately corona ikazuia kila kitu, na mwaka huu pia inaonekana hali itakuwa hivyo hivyo. Kwa ukiangalia last batch wamekwenda 2018, 2019 na mwaka huu 2020 imekuwa ni ngumu zaidi. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Kwa program tulizonazo na mpango mkakati wetu tulionao, tutakwenda mbali zaidi. Na hapa ninapozungumza nimeshaongea na moja ya manispaa, sitaitaja kwa sasa, wanajijua wenyewe. Naomba wakamilishe mchakato wa kutupatia eneo ili tuanze ujenzi wa uwanja. Wasipochangamka tutapeleka manispaa nyingine, kwa sababu ziko manispaa nyingine ziko standby, zinasubiri.
Oh.
Kwa hiyo mkurugenzi ananisikia, mkuu wa wilaya ananisikia, bahati nzuri mkuu wa wilaya amesalia katika wilaya yake, ananisikia, dasi ananisikia. Hebu tujaribu kuhakikisha mchakato huu upatikane haraka, tuanze ujenzi.
Wachangamke.
Wachangamke, kwa sababu tayari niliposema hivyo tayari manispaa nyingine zimeshanipigia simu, bwana tuletee huku, kama hao hawataki kuchangamkia hiyo fursa. Kwa hiyo narudia pale pale kwamba wadau wapo wanajitokeza na tunakokwenda ni kuzuri. Programu zetu ya kutoa scholarship itasaidia tupeleke vijana wengi nje ya nchi. Tumelenga tukiwa na vijana takriban 50 ndani ya miaka mitatu minne ijayo mpaka mitano. Katika vijana 50 hatuwezi kukosa wachezaji 12 bora wa timu ya taifa. Tukisha hizi nchi zote unazoona zimefanikiwa, asilimia kubwa ya wachezaji wanacheza ligi mbalimbali vyuoni na nje ya nchi. Ukizungumzia Rwanda na nchi nyingine zote. Kwa hivyo programu ya kupeleka vijana wetu nje ya nchi ina lengo la kuwapa vijana hao fursa ya kucheza ligi yenye ushindani mwaka mzima. Hapa kwetu wanacheza, tukatai, na sisi tuna ligi ndefu. Mfumo wetu wa ligi kama isingekuwa corona inaanzaga mwezi wa pili wa tatu mpaka kuja kupata bingwa mwezi wa 8 wa 9. Tukimaliza hapo tunakwenda Taifa Cup, utakuta watoto wanacheza almost miezi 10 active basketball. Lakini wanapokwenda kucheza kwenye ushindani, ina maana akienda kwenye college level wa Marekani au Canada atacheza competitive basketball kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo na kiwango chao kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo naamini tutafika pazuri zaidi na
Tukamilishe, ndio. Tukamilishe kwa hili. Tangu ametoka Hasheem Thabeet kwa level kubwa kabisa, imepita miaka mingi sana katikati,
ndio.
hatujaona mwingine angalau kidogo kunyanyuka katika level yake, na mpaka Hasheem Thabeet ndio hivyo tena katika basketball kama asikiki tena. Maana yake kuna sehemu tumekwama hapa. Achilia mbali hizo changamoto ambazo nazizungumzia,
Mimi niseme tu kwamba kwanza Hasheem ametuwakilisha vizuri.
hilo halina ubishi.
Amecheza misimu mitano NBA. Katoka pale amecheza G League, ametoka pale amekwenda J League Japan, na yuko huko Asia sasa hivi anacheza. Kwa hiyo bado anafanya vizuri, bado anacheza kikapu na ni balozi wetu mzuri. Kwa hilo tusi underestimate wala tusimdharau. Ndio ametupa ramani ya kikapu na kufanya Tanzania. Alikuja Barack Obama hapa, Rais Obama anamzungumzia Hasheem. Rais wa taifa kubwa kama ile kumzungumzia Mtanzania Maana yake ame recognize. Lakini hali kadhalika tuliona media nyingi zilikuja, mpaka CNN walikuja hapa wakati Hasheem ni mchezaji wa NBA.
Hatua kubwa.
Kwa hivyo mimi niseme, na tumepata wachezaji wengi wamekuja hapa Tanzania, stars wengi kina Steph Curry wamekuja hapa Tanzania, wengi wengi wachezaji wa Chicago Bulls wakati ule wengi wamekuja, Tyson Chandler wa New York City, Knicks amekuja hapa Tanzania na wengine wengi tu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Hasheem ameweza kuitangaza nchi yetu vizuri. Nimekwambia kwamba tuna Atiki Ali sasa hivi, tuna wachezaji takriban 6 wanacheza kule.
Tuwategemea hao.
Atiki Ali ni potential NBA player. Ukifuatilia utaangalia sasa hivi anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni potential NBA player. Kwa hivyo tunakwenda vizuri so far, naamini kabisa kwa haya tunayofanya tutazalisha wachezaji wengi wa NBA.
Sawa.
Na mimi niwaombe vijana wajitokeze huko waliko, huko form 2, form 3, jitahidi ucheze kikapu na ufanye mazoezi na usome.
Sawa sawa. Jitahidi sana. Sawa.
Huo ni wito wangu, kwa sababu tungelishatoa wachezaji wengi. Changamoto tu ni kwamba tunapata wachezaji wengi wazuri, lakini kwenye academic wanakuwa kidogo poor. Kwa hiyo ushindani unawashinda. Yeah, na wengine tunawapata kwenye academic wazuri, kwenye kikapu wako poor.
Basi sawa.
Sasa tukipata hizo combination nzuri, na mimi tutazalisha wachezaji wengi wazuri zaidi na wataweza kufanya vizuri, watasaidia familia zao. Hasheem hata familia yake imebadilika.
Mimi nikushukuru sana Bwana Fares Magesa kwa sababu tumezungumza vizuri na ninaamini kabisa kupitia kipindi hiki haya ambayo umeyasema yatazidi kuamsha tena mawazo ya Watanzania, hasa wale ambao wanatamani kuwekeza katika michezo. Waitazame basketball, kuona kwamba vijana wetu hao wanachomoka, wanakwenda katika maeneo ambayo Tanzania inazidi kupeperuka huko, bendera yake, sifa zake na mambo kama hayo, kupitia mwamvuli wa Hasheem Thabeet, jinsi ambavyo aliitangaza vizuri Tanzania. Najua mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Na mazungumzo ya Hasheem Thabeet, na nimekwambia hata Baraka Sadiki ameitangaza vizuri.
Na Baraka Sadiki, na nataka kumsahau huyu bwana,
Kwa sababu kwa Tanzania kutoa mchezaji bora Afrika kwa ufungaji na second in assist sio kitu kidogo, kwa hiyo tusi underestimate.
si jambo dogo kabisa kabisa kabisa
Lakini unapozungumzia NBA pia, Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi imetoa NBA player ukiacha sisi. Kwa hiyo sasa si kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
kabisa. Nikushukuru sana. Naam, ni Fares Magesa, huyu ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa Tanzania. Umesikia hapa amejitapa tapa na nini, lakini yote ni yanaonekana ni ya ukweli matupu, kwa maana kwamba mafanikio yapo katika mpira wa kikapu, angalau tunapiga hatua na tunategemea kwamba tutafika mbali zaidi. Kumbuka tu kwamba hii ni Wednesday Night, mimi ni Omary Katanga. Tarejea tena hapa kuzungumzia mchezo wa kabadi, na nimekuambia tutakuwa na mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kabadi hapo, tutazungumza naye ili atueleze, maana kuna mashindano ambayo yanakuja mwezi huu tulionao wa June, mashindano ya Afrika. Zaidi ya mataifa 7 yatashiriki katika mashindano hayo ambayo yatafanyika hapa hapa Dar es Salaam. Karibu tena, tunaendelea na Wednesday Night na wakati huu tunazungumzia mchezo wa kabadi. Bila shaka utakuwa umeusikia sana mchezo wa kabadi, ingawa Tanzania sio mchezo maarufu sana, lakini kwa hali inavyozidi kwenda unazidi kupata umaarufu, kwa sababu tayari mpaka tumekuwa na chama hapa. Hii tafsiri yake ni kwamba ni mchezo ambao unakuwa. Na hapa nimewaalika mwenyekiti wa chama chenyewe Abdalla Nyoni, karibu sana mzee.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Salama tu.
Umekaa kikabadi kabadi, kikabadi unatakiwa na mbavu kweli kweli.
Tunamshukuru Allah, tunaenda vyema.
Au vipi? Sawa. Lakini pia ni naye mchezaji Joseph Lusinde, mambo vipi mzee?
Safi.
Uko vizuri?
Poa poa.
Habari za masiku.
Namshukuru Mungu.
Ulikuwa India unacheza kule na ilikuwa ni professional player manake, eh? Unacheza India. Vipi jinsi ambavyo ulikuwa unaona michezo yenyewe kule ukiwa India?
India michezo ina changamoto kubwa. Ukizungumzia kabadi India ni kama umezungumzia football Uingereza.
Ala.
Yeah. Una mashabiki wengi sana wa kutosha.
Maana kule ndo kwenyewe sasa. Aha.
Una mashabiki wengi wa kutosha, yani unapewa kipaumbele. Hata ukipita tu mitaani unakuta kuna wanacheza viwanja kama unavyoona huku mpira wenyewe wanasema wanacheza chandimu. India ndo kabadi ipo.
Du. Klabu gani ulikuwa unacheza kule?
Klabu ni Chennai Challenge.
Chennai Challenge. Ipo kwenye ngazi gani?
Ligi kuu ya India inaitwa Indo International Premier Kabaddi League.
Du, aise. Na nafasi gani ambayo unacheza?
Mimi ni all-rounder kwenye maana kwenye kabadi kuna rider, defender na all-rounder.
Unaona shughuli zake inakuwaje pale?
Yaani mchezaji ambaye kama kwenye mpira unaweza kusema kiungo ambaye anaweza kumudu position zote akiwa uwanjani.
Aha. Yaani ndio yule ambaye anazunguka zunguka pale, anawinda winda hivi.
Yes.
Ah. Ile nafasi kubwa sana ile katika timu ya kabadi.
Yeah.
Aha, kwa hiyo kazi yake yeye ndio ilikuwa namna hii. Mtazamaji, hebu angalia hiki kipande kidogo na uone jinsi ambavyo anamzungumzia huyu mchezaji ambaye anacheza. Anazunguka zunguka hivi, shughuli zake kubwa ni zipi? Anawindwa windwa pale. Hebu angalia kwanza hapa kidogo afu turejea tena.
Ambazo zinaendelea kuyoyoma hapa. Angali dakika moja hapa. Naona mdogo wangu hapa aniachi kabisa, ananieleza kuwa wakati wote kuanzia sasa ndani, wakati wote kuanzia sasa imebaki sekunde moja, 1 minute, imebaki 1 minute. Nikwambia hivi, baki 1 minute.
Naam, sasa hebu tueleze, ukiwa India, nafasi ile ya kwenda India uliipata pata namna gani?
Nafasi ya kwenda India nakumbuka nilipata baada ya kushiriki mashindano ya Afrika mwaka 2018 nchini Kenya. Baada ya kucheza walihitaji klipu za baadhi ya mashindano ambayo game tulizo perform, teacher hapa alituma, wakaangalia, wakaona performance yangu, wakaniita nikafanya majaribio, nikaenda kule nikafanikiwa kufaulu kufanya majaribio yale na nikapata nafasi kwenye klabu hiyo ya Chennai.
Naam. Naam. Maisha ya India yalikuwaje?
Namshukuru Mungu, maisha ya India ni mazuri japo changamoto zipo za hapa na pale, lakini naweza kusema hakuna utofauti sana na sehemu zingine ambazo nimeenda, labda kusema kuna utofauti wa hapa na pale. Changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo mtu anaweza kukabiliana nazo na maisha mengine yakaendelea.
Na kule ulisajiliwa kama mchezaji wa kimataifa ama ulikuwa unacheza kama kujitolea?
Kule nilienda kama mchezaji wa kimataifa, so lakini sikufanikiwa kupata mkataba rasmi naweza kusema, kwa sababu nilienda kama kufanya majaribio.
Aha.
Baada ya kufanya majaribio nashukuru Mungu tulifuzu, ila nilitakiwa niende nika mwaka jana kwa ajili ya kushiriki season 2 ambayo ilikuwa inatakiwa ianze mwezi wa 4, lakini kutokana na masuala mazima ya corona ligi haikuchezwa kwa sababu India ni moja ya nchi ambazo kidogo zimepata madhara makubwa kutokana na ugonjwa wa corona.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukufanikiwa ligi haikufanikiwa kucheza, na mwaka huu pia bado changamoto za corona zipo, kwa hiyo hatujafanikiwa tena kwenda na ligi imesimama, maybe labda mwakani ndio tunasubiria kuona utaratibu upoje. Lakini bado sina mkataba rasmi na Chennai Challenge. Lakini tu kwa taarifa zilizopo au kwa mfumo jinsi ulivyo kwamba nilifaulu majaribio yale na mmoja kati ya foreigner ambao tuliperform vizuri na kupewa nafasi katika klabu zetu ambazo tulienda.
Aha. Tarejea tena kwako, utazungumza, utupe uzoefu mkubwa sana. Abdullah Nyoni, mashindano ya Afrika yanakaribia kufanyika hapa nyumbani. Haya mashindano ya kwanza yatakuwa eh?
Hapana, ni yatakuwa mashindano ya pili, second edition.
Ya pili. Aha.
Ya kwanza ilifanyika Nairobi na Tanzania tukawa washindi wa pili. Kwa hiyo haya itakuwa ni ya pili.
Ya kwanza kwa maana ya nyumbani hapa Tanzania nasema.
Aha, kwa Tanzania mashindano ya Afrika ya kwanza, lakini kama nchi tulishaandaa mashindano ya Afrika Mashariki mara mbili hapa Dar es Salaam, lakini pia tukaandaa mashindano ya ujirani mwema ambayo ilikuwa tu kati ya Tanzania na Kenya, ambayo tuseme tulikuwa tumebatiza sisi tuna mashindano yetu ya ndani ambayo yanafanyika kila mwaka yanaitwa Indo Tanzania Kabaddi League.
Ndio. Ndio.
Sasa hii inashirikisha nchi zote jirani, lakini mara ya mwisho tulikuwa tumefanya kati ya Tanzania na Kenya. Yale ya mwanzo yalishirikisha nchi nyingi. Kwa hiyo kunakuwa na timu za wazawa, yani original sisi black, lakini pia tuna timu zile za Wahindi ambazo wanaishi katika maeneo yao. Kwa mfano Kenya walikuja Kuchlav, Patel na nyinginezo. Lakini Tanzania pia tulikuwa na Maharashtra Mandal, tulikuwa na Tamil community, Tulikuwa pia na timu ya Telangana na Telangini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi zote zilikuwepo na tuka participate, lakini pia tukashirikisha vilabu vyetu. Kwa mfano klabu ya Bagamoyo, bahati nzuri hapa mbele yako namuona kiongozi wa Bagamoyo yupo.
Ndio.
Alafu tukashirikisha vilabu vya Rufiji. Kwa hiyo tukawa na timu kama 8 hivi ambazo zilishiriki yale mashindano. Lakini pia tulishiriki pia mchezo unaitwa Sako Kabaddi.
Sako.
Ule mchezo wa duara ambao timu ya Tanzania ilishiriki pia kwenye mashindano ya dunia 2016. Lakini ile tuliwashirikisha wenzetu kutoka jeshi la magereza ambao tulishiriki na kwa bahati nzuri walifanya vizuri pia nao. Na kwenye yale mashindano kwenye Sako magereza wakawa washindi wa pili, na sisi kwenye upande wa tunaita National Kabaddi vijana wakafanya vitu vyao wakachukua yale ushindi.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Hebu tuambie haya mashindano ambayo yatakuja kufanyika baadaye.
Haya mashindano ambayo tunayaandaa sasa hivi ni mashindano makubwa sana kwa level ya Afrika. Ukiondoa hata yale first edition ya Nairobi, kwa maana tunategemea maandalizi makubwa na ushiriki pia wa timu kuwa nyingi zaidi. Lakini pia kwa dunia ya kabadi wote wanaangazia Dar es Salaam, kwa maana kutokana na janga la corona nchi nyingi zilisimamisha michezo na mashindano ya kabadi ikiwemo kabadi. Kwa hiyo Tanzania hadi sasa ndio tutakuwa tunafungua lile pazia la mashindano ya kabadi.
Mm.
Na tunasema makubwa zaidi kwa maana kwamba ni matarajio yetu kwamba vijana wapate exposure zaidi, kwa sababu tunategemea vituo vya runinga au TV virushe live haya mashindano. Na tunaporusha live, na maana yake kwa mfano ikichukua Azam wamechukua, maana yake kwamba vitarushwa international. BBC Sport wataona, G Sport wataona ambayo ina makao Singapore, Canada, Taiwan, Australia. Kwa hiyo wote wataona. Kwa hiyo maana yake ile exposure ya wachezaji wetu wasidhani kwamba tunaenda tunacheza, lakini wafahamu kabisa wanaangaliwa.
Ndio.
Na kama Mr. Lusinde alivyosema, tulifanya juhudi kubwa sana kutaka kupeleka wachezaji 6 kwa mara ya kwanza kwenye Indo International Premier League kule India, lakini walivyozipitia zile clip, yawezekana sisi tulikosea, lazima tukiri kwamba clip labda zilikuwa hazikuwa standard sana, kwa sababu nyingi tulikuwa tumetumia zaidi kamera za kawaida.
Aha.
Lakini ndio maana tuna uhitaji mkubwa sana wa vyombo vya habari kwamba wanapochukua clip za wachezaji wanachukua kwa quality kubwa ambayo hata ukiipeleka kwenye digital zao kule wakati wanafanya selection ni rahisi kuangalia kila aina ya move ya mchezaji.
Ndio. Mm.
Kwa hili tunaweza tukasema sisi tulisha select wasichana watatu na wavulana watatu ambao waende. Sasa tunasema inawezekana selection ya jina moja ilitokana na mambo mengi yaliyotokea, lakini kingine tunaweza kusema lilichangiwa pia na uduni wa vitendea kazi vya hasa upande wa picha.
Mm.
Kwa hiyo tunasema hivyo, mimi binafsi nakiri hivyo kwamba nadhani viangusha wasichana wale walikuwa wangeenda kule kwenye wao International League na wavulana wangeenda kwenye ligi.
Ndio ambao viliwaangusha. Mm. Mm.
Sio hiyo tu, kuna mashindano mengine yanaitwa Vivo ambayo ni makubwa zaidi ya ligi kubwa ambayo kule wanaenda grade C, A na B ambayo yenyewe yana pesa nyingi sana.
Aha. Aha. Hiyo grade ni ya nchi ama mchezaji mmoja mmoja
Ile grade ya kila mchezaji ana grade yake.
ana grade yake?
Sasa ndio maana hata sisi kabadi, kwa nini tulianza mashuleni? Tulianza mashuleni kwa maana kwamba tulijua ni rahisi kuwapika na kuwalea katika database yetu wakiwa wadogo.
Unawaandaa wakiwa wadogo ya
Kwa hiyo hata mtu akisema mbona wachezaji wenyewe wa kabadi tukiangalia na wale wa India au Kenya waona wadogo wadogo vipi?
tunawaona kule
No, sisi tuna lengo la miaka 10 ijayo,
miaka ya baadaye kwa faida ya baadaye.
kwa faida baadaye.
Mm.
Kwa hiyo hawa sisi tunawabeba juu ya kwamba tunaona wadogo, lakini hawa baada ya miaka 10 yawezekana nisiwe mimi, wakawa akina Lusinde viongozi au akina Tindwa Saidi na wengine wakainua Push kabadi kuja juu.
Mm. Mm. Sasa.
Tutawashuhudia wale watoto wakifanya vitu vikubwa sana na wakawa professional kubwa kule kwenye ligi mbalimbali, kwa sababu sasa hivi tunasema India ndio wana ligi kubwa, lakini Taiwan wanaanzisha ligi international na wao wanataka kununua wachezaji.
Aha.
Tumesikia pia Canada wanataka kununua wachezaji, lakini pia kuna ligi ambayo sasa hivi Korea Kusini wanaanzisha inaitwa Dingzing Kabaddi League.
Mm.
Sasa Dingzing wenyewe wanaita ni jina la mtu, lakini yeye ndo anaanzisha hiyo mashindano ambayo itakuwa na payment kubwa sana ya kabadi.
Lingzing. Lingzing. Ah, mashindano yanapewa jina lake maana yake. Mm, Zing Zing.
Kwa hiyo watu wanadharau dharau, lakini wanasema nabii akubaliki kwao, lakini historia itaandikwa kwamba kwa muda wa miaka 5 hii tumepeleka professional, tumepeleka players wengi, na tutategemea mpaka hii mashindano haya yakiisha tupeleke vijana wengi zaidi nje.
Ndio.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo yatashirikisha nchi nyingi, lakini pia hata serikali imeiangalia. Kwa hiyo ni nafasi nzuri.
Haya mashindano yatashirikisha mataifa mangapi?
Haya mashindano kwa sasa ambayo nchi zimeconfirm, kama kutatokea matatizo mengine yoyote yayo ya corona, tayari zimeconfirm nchi 5 ikiwemo ya Tanzania 6, ambayo ni pamoja na Egypt ambao wengi tumezoea kuita Misri kwa Kiswahili chetu, lakini kuna Cameroon, alafu kuna Mauritius ambao kule mnajua Mauritius jamii wengi ni wenzetu wa Hindi, lakini pia kuna Zimbabwe na Tanzania.
Mm. Aha. Mm.
Lakini zaidi ya hayo kutakuwa na mataifa mengine yataleta wawakilishi wao kwa ajili ya kushuhudia hayo. Manake watatoka Ghana, watatoka Nigeria, Algeria, watatoka Tunisia. Hao wote watakuja. Sasa hao wengine kutoka labda India, kuna restriction ambayo serikali imetupatia kupitia Wizara ya Afya kwamba kuna nchi zile ambazo zinaita red line, kwamba wakija Tanzania wageni wa kutoka nchi zile, manake lazima wakae yani watengwe kwa muda wa siku 10 ile lockdown, siku 14, ikiwemo India, ikiwepo South Africa.
Mm. Mm. Lockdown hiyo.
Tulitegemea viongozi fulani kutoka South Africa waje, lakini kutokana na hii tumewaambia hali halisi, na tunategemea viongozi wengi, tulitegemea zaidi ya 25, yani walitaka walete timu kabisa ambao ni timu inacheza grade A ya Bengaluru Warriors.
Mm.
Walikuwa tayari kuja kwa msaada wa ubalozi wa India, lakini kutokana na hilo tumewaandikia, wamesema okay, wanafanya taratibu wao wenyewe za kidiplomasia kati ya India na Tanzania. Lakini wizara wamesema sasa diplomasia na afya vinaendana. Tumekaa kimya, tunasubiri
Aha. Hebu tuambie haya mashindano ambayo yatafanyika tarehe 29 eh?
ya tarehe 29, tarehe 30 rasmi ndio yatafunguliwa pale katika ukumbi wa Ubongo Plaza.
Mm. Ubongo Plaza.
Yes.
Yatakuwa yanachezwa kwa mtindo gani? Hebu tufahamishe sasa.
Mashindano yote yatachezwa kwa ligi.
Mhm.
Mwanzo tulidhani, kwa sababu mwanzo tulikuwa na timu 12, kwa hiyo ilitakiwa yawe knockout, lakini kwa sababu timu zimepungua tutacheza kwa ligi.
Mm.
Kwa hiyo kila nchi itapambana na nchi nyingine, alafu wale best loser na wao watapambana. Inawezekana best loser akaja akawa bingwa. Ndio mambo yanavyokuwa kwenye kabadi.
Sasa hebu tuambie, tulikuwa tunamwangalia huyu bwana ambaye katika hii clip ambayo alikuwa anacheza huu mchezo, yule ambaye anahangaika hangaika, nafasi ambayo Joseph Lusinde ndo anacheza. Inaitwa nini vile? Hii nafasi yako?
All rounder, all rounder.
Eh?
All rounder.
All rounder. Shughuli zake hasa ni nini? Tueleze sasa mchezo wenyewe jinsi ambavyo unachezwa.
Kwa sababu wachezaji wa kabadi wa National Kabaddi, kila mchezaji anaweza akawa na majukumu yanayofanana kwa wakati mmoja. Anaweza akawa defender, yani akamzuia rider na yeye akawa rider. Sawa, itategemea kwa sababu kabadi inawezekana timu yenu wameshaguswa wengi, wametoka nje, kwa hiyo mmepungua.
Mm.
Kwa hiyo mchezaji anaweza akaja kuwa yeye all rounder au nani rider. Mchezaji anayoenda mbele kutoka timu moja kwenda mbele kushambulia, yule anaitwa rider.
Mm.
All rounder ni pale unapokuwa wachezaji saba wote wamekaa kwenye mstari wao. Kwa hiyo atakuwa upande mmoja wa kushoto na upande wa kulia.
Mm.
Yeye mara nyingi ni kiunganishi wa timu na mara nyingi ndio tunawaita key riders. Kwa hiyo Jose alivyosema yuko sahihi sana kwamba ni key rider. Kwa kila timu ina key rider wake. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania tunajua tuna key rider wanne. Kwa hiyo hao usiwaone kila wakati wana move kwenda mbele ukasema kwa nini wale kila siku wanaenda. Tunajua kabisa kwamba hawa wakienda ni rahisi kupata ushindi, kuchukua point. Lakini inaweza ikatokea wamekamatwa, wao wametolewa nje kwa kipindi kile. Wanaobaki ndani ya uwanja lazima wao pia wawe riders.
Yaani mtu akiguswa tu pale.
Yes, akiguswa manake timu moja, yani timu iliyomgusa mchezaji, yani rider. Kwa mfano mimi natoka namgusa huyu kwa aina yoyote ile, huyu itabidi atoke nje, timu yangu itapata point. Ikiwa nimewagusa zaidi ya watatu, mchezaji rider mzoefu na mjuzi mwepesi anaweza akagusa wachezaji hata wanne, hata timu nzima, kwa sababu anaweza akaenda anatamka ile can't ride kabadi kabadi.
Yaani ukimgusa unasema kabadi.
No, ukishavuka ule mstari wa katikati, yani uko huku, kwa mfano niko hapa nataka nivuke, kabla sijamnyanyua mguu wangu kwenda kule, lazima nianze kabadi kabadi, naenda naendelea kwa sekunde 30 ninazokuwa upande wa pili, lazima niseme kabadi.
Aha.
Sio kama wengi wanavyosema kabadi kabadi kabadi. No, unatakiwa useme kabadi kabadi.
Kabadi. Kila hatua maana yake.
Tamka kabadi, angalia moyo unavyoenda, ukishuka unaongeza kabadi.
Aha. Kabadi.
Ile pumzi inaposhuka chini imefikia tu unasema kabadi. Kwa hiyo sekunde 30 na wewe utakuwa umetamka mara 30 ile kabadi.
Oh.
Sawa.
Aha.
Kwa hiyo unaendana na mapigo ya moyo wako. Kwa hiyo ile respiration inakuwa nzuri zaidi kwa moyo, ndio maana wachezaji wengi wanaocheza sana kabadi matatizo ya afya ya moyo yanakuwa ni machache sana, labda kama wanaorithi. Lakini tunazungumzia huyo mchezaji rider all rounder, maanake ni kwamba ana uwezo wa kuunganisha timu akaenda mashariki akaja magharibi. Kwa hiyo all rounder mara nyingi tunamtumia kama nilivyozungumza awali, akawa main rider katika timu. Kwa hiyo ujuzi wa kukamata wachezaji wa upande wa pili inatokana na IQ, flexibility ya mchezaji, pia na nguvu fulani lazima awe nazo, kwa sababu inaweza ikawa mstari huko hapa, wenzio huku saba wote wamekuja kutaka kukukamata. Kwa hiyo unachotaka kufanya, ile flexibility yako, unajua atanikamata mkono, kwa hiyo unapenyeza chini ya mkono wa mtu ukagusa mstari wa kati, tayari wale wote ambao wamefikiria watataka kukamata wametoka. Kwa hiyo timu yako inaweza mechi moja tu ikachukua point 7 wakati mmoja. Au kuna ile kuchukua point kwa mchezo wa bonus. Na bonus inapatikana wachezaji wa timu pinzani wakiwa 7 au 6. Wakiwa chini hapo hamna bonus. Sasa flexibility inatakiwa vipi? Ndio maana wachezaji kidogo wenye hit ndefu wanapendwa zaidi kwenye kabadi, kwa maana kwamba ni rahisi kubend, rahisi sana kunyanyua mguu wake kwa haraka kwenda kuchukua ile point ya bonus. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri sana.
Kunakuwa na wachezaji wangapi kwa timu moja?
Hapa tunazungumzia national kabadi ambayo wengi wengine wanaita pro kabadi au rectangle kabadi.
Pro kabadi.
Hii timu nzima inatakiwa wachezaji 12. Yaani kama vile unavyoona tunaingia kwenye mechi. 7 wataanza, 5 watakuwa reserve. Kwa wale 7 watavyoanza, kuna sitting block zinawekwa kule viti 7. Kwa hiyo mchezaji akiguswa atakuja atakaa kiti cha kwanza hapa. Rider watu mimi ambao nimeguswa ataenda upande wa pili. Ikitokea ame score point, mimi narudi uwanjani.
Ala. Aha.
Yule wa kule atatoka. Na rider wa kule akija upande huko, ikitokea pia amemgusa mtu, yule upande wa opponent atakuja nje na yule aliyetoka nje kule ataingia ndani. Kwa hiyo kunaweza kuwa na mchezo huo kama wa kuigiza, niguse naingia, niguse nitoke. Lakini wakati mwingine rider akawa amegusa wachezaji watatu kwa mfano kwenye timu moja, wote walioguswa watatu watatoka nje, maanake katika 7 huko wanabaki wangapi?
Kwenye timu moja hiyo. Wanne.
4. Yule akaja akachukua huku katika wale 4 akagusa mmoja, yani mchezaji wangu mimi akagusa mmoja, Ataingia ndani mmoja tu, sio wale wanne wote.
Mm.
Umeona hapo? Kwa hiyo ndio maana wachezaji kwanza wanatakiwa wawe na high skill ya defense. Kui defend kwanza, wana defense wenyewe jinsi ya kumkamata adui yao ambao ni rider, lakini pia wana defense ile bonus isiguswe.
Mm.
Na mchezaji anaruhusiwa kuchukua bonus mara hii moja katika move moja.
Mhm.
Sawa? Mimi ninapoenda kufanya raid upande wa pili, ninaweza nikachukua bonus, naweza nikamtouch mtu.
Do.
Kwa hiyo nitahesabika bonus na refa ataonyesha kidole hivi, yani kuelekea kwamba timu hii. Sawa? Si kama unaelewa.
Nakuelewa vizuri.
Lakini kama amemgusa mtu au wawili, atanyosha wapi? Vidole viwili kuashiria kwamba huyu timu hii imepata point 2 za touching na bonus moja.
Vidole viwili. Yaani hivi.
Hivi hiki kinamaanisha kwamba hii inaenda huku.
Alafu timu hii.
Hiki kinamaanisha ni sign ya bonus.
Hii ni bonus.
Kwa hiyo anaweza akinyosha kidole kimoja hivi. Kimoja tu, lazima aonyeshe hivi.
Hivi kwamba huyu amescore point moja hii.
Anaweza akaweka hivi kama point moja, anaweza akaweka hivi au akaonyesha tu hivi.
Mm.
Yaani akaonyesha upande gani amechukua.
Kama amepata na bonus maana yake anafanya hivi.
Akifanya hivi ujue kabisa kwamba kuna bonus.
Kuna bonus amepata. Sawa.
Au kwa mfano mchezaji Msinde anaenda kufanya, bahati mbaya koo limemkaukia.
Mm.
Refa ataweka kidole chake hapa. Sawa?
Mm.
Kuashiria kwamba yule hajaweka ile kanti, hajasema kabati.
Oh.
Kwa hiyo maana yake ame lose point na timu pinzani itapewa point.
Maana ile kabadi lazima isikike.
Sio lazima isikike. Sasa watu wanapiga makelele, utaisikiaje?
Ila kwa hiyo mdomo wako unavyoonekana maana yake.
Mdomo wako unavyopanuka, kwa sababu refa au mmoja, kumbuka. Sawa?
Mhm.
Kuna marefa wakubwa wawili, upande mmoja na upande wa pili. Hao ni wakubwa ambao wanapeana sign. Lakini watakuwa na marefa mistari ambao watakuwa upande huu mmoja na upande huu mmoja. Alafu kwenye kabadi kuna ile tunaita div, sijui VRA, ni muhimu.
Mm.
Yaani hata simu hii inatumika kwamba chukua picha kwa simu. Kwa hiyo mchezaji anaweza kagoma kwamba hajaguswa kwa mfano, au anagoma kwamba refa hapa sio, atatoa ishara ambayo tutamwambia, ataweka vidole vyake kuonyesha kwamba alikuwa anatamka.
Si kweli bwana.
Hakuna kupiga makelele, hey, mimi nifanya no.
Ala. Yaani
Tunaenda kwa ishara kwamba nitamka hii kitu. Kwa hiyo ataomba iangaliwe ndio ile screen. Sawa? Itarudiwa kama kwenye ukumbi, manake kila mtu anaona kwamba imerudiwa. Sasa mimi kwa mfano nakuja namgusa nguo yake kidogo tu hivi, kwenye ile kamera itaonyesha nimemgusa.
alafu yeye anakataa
Yeye anakataa na atafanya tu kabisa, na anaweza akapiga hata chini kabisa kwamba, au akapiga baja, sijaguswa.
kwamba sijaguswa mimi. Kwa hiyo haya mashindano ambayo yatafanyika hapa hiyo itakuwepo.
Lazima iwepo.
Kwa hiyo maana yake mmeshaingia kwenye VAR mapema kabla ya hata soka hapa.
Kabadi ipo hiyo muda mrefu sana, ipo muda mrefu sana, muda mrefu. Ndio maana tunasema uwekezaji wa vijana au watoto ni muhimu sana katika maendeleo ya michezo yote. Kabadi tuliliona hilo tangu uanzilishaji wake.
Aha.
Ingaje tunapata challenge nyingi sana kwa sababu kama unafahamu hii michezo inaingia ingia sasa hivi, hatuna resources. Vijana wengine wanakata tamaa kwa sababu wanajua wakienda hawana pesa, hawana nini. Lakini hawa vijana wanahitaji pesa. Sio tunawachezesha tu, wanahitaji pesa kujalia familia. Ile michezo ni furaha, hiyo kitu haipo. Michezo ni ajira, michezo ni utamaduni, michezo ni urafiki, lakini michezo inakuza biashara na utalii wa nchi na inaingiza mapato.
Mm.
Mfano Jose labda ameenda India, kiwango alichokipata huko kwa kipindi ambacho alikuwepo, ameanzisha mradi. Ule mradi saizi yuko kambini, nani anafanya?
Mm.
Kijana mwingine. Yule kijana sikapata ajira kutoka kwa Jose.
Ameshamwajiri tayari.
Sasa yule kijana anaihudumia familia yake. Kimejengwa nini hapo?
Ah.
Uchumi, si ndio hivyo?
Connection nzuri sana.
Connection nzuri. Sasa tunahitaji serikali iwekeze, isiangalie tu.
Mm.
Mimi ninaposema michezo ya kipaumbele, nini maana yake? Tuseme football mchezo wa kipaumbele.
Ndio.
Mimi tangu nasoma Pugu nilikuwa mchezaji mzuri kipa. Unajua kina Mwanga Luyea kama yuko hai akinisikia leo atasema Anajua kabisa mashuti yake yalivyo.
Ulikuwa nyanda.
Mwangalwe akina Thueni aliokuwa wanatufahamu, sawa? Lakini hatua gani kubwa ambayo tunaweza kusema tumejivunia kwenye football? Lakini kuna michezo inaweza kusema imejivunia. Hatukatai kwamba football ni mama wa michezo mingi duniani katika nchi zote.
Na wengi wamefanikiwa.
Na wengi wamefanikiwa, hatukatai. Lakini tunasema serikali pia iangalie kuwekeza katika hii michezo mingine, itakuza fursa kubwa sana ya kukuza utalii wa nchi ta nchi, itawakuza vijana kipato na itafungua milango mingi ya kujulikana Tanzania.
Sawa.
Leo ukifika India, ukivaa hii jezi tu usiandike chochote, watasema Kabaddi Tanzania.
Hii jezi.
Jezi tu hii hapa, kabla hajamwangalia nyuma. Sio ameandika Demeta, kwa sababu ni sehemu kubwa amefadhili michezo mingi ya Kabaddi Tanzania. Kwa hiyo jezi yake manake iko kwenye brand kule. Sawa?
Ah. Kabaddi Tanzania.
Tanzania, Tanzania. Atakuuliza you are player Kabaddi, Kabaddi.
Au umevaa kama shabiki?
Sasa
Na Joseph Lusinde, tuangalie wakati mnacheza mchezo wenyewe. Changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo katikati ya mchezo unaendelea?
Kwa kweli siwezi kusema kama kuna changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo kwenye mchezo. So ukiwa fiti tu changamoto kwako zinakuwa ni za kawaida tu, labda migongano ya hapa na pale, vitu kama hivyo, lakini hakuna changamoto kubwa. Labda tu mimi nizungumzie kwenye upande wa labda changamoto ambazo tunaipata kama labda wachezaji kwa hapa Tanzania.
Naam.
Kikubwa ni upande mzima wa viwanja na uhaba wa viwanja, hasa ile mati ya kuchezea. Mara nyingi tunapokuwa tunatoka kama hivi, ukienda kucheza labda huko India na nchi zingine ambazo unaenda kucheza kidogo, wanakuwa wana viwanja standard. Kwa sisi viwanja kusema ukweli vinakuwa ni tatizo, na ndio maana unakuta wakati mwingine hata mchezaji anakuwa ni rahisi kuumia kwa sababu anacheza kwenye michanga, kwenye naniliu, viwanja ambavyo havipo quality. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tungeomba wadau mbalimbali labda na serikali kama inaweza kutusaidia tukaweza kufanikiwa kupata mati,
Carpet zile.
carpet zile za kuchezea. Alafu kitu kingine pia, unajua
Kwa hiyo uwanjani unakuwa na ukubwa gani?
uwanja wetu unakuwa na ukubwa wa mita 13 urefu, upana mita 10.
13. Kwa hiyo carpet sio kubwa sana.
Sio kubwa sana, ni kapeti la wastani. Changamoto nyingine naweza kusema binafsi, naweza kuwaomba labda wadau mbalimbali. Wenyewe wanasema michezo sasa hivi ni ajira, pia ni biashara.
Ajira nao.
Kwa hiyo tunaomba wawekezaji mbalimbali waweze kusaidia kuwekeza kupitia mchezo huu wa kabadi, kwa sababu uwekezaji ndio unaweza kusaidia vijana wengi wakaweza kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Siku zote unapomsaidia kwa namna moja ama nyingine, anaweza akatuliza akili akafocus na kuweza kufanya jambo kubwa zaidi, hasa kuelekea kwenye mashindano ya Afrika. Timu inapowekwa kwenye nafasi nzuri, inapowekwa vizuri, inapogharamiwa vizuri, hata kwenye kufanya majukumu yake pia unafanya kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naliomba sana hilo serikali kama inaweza kutusaidia tusaidie, na wadau mbalimbali wajitokeze kuja kuwekeza kwenye mchezo wa kabadi. Pia kingine cha mwisho naweza kumalizia, vijana tunawakaribisha kucheza mchezo huu wa kabadi. Ni mchezo mzuri. Before mimi mwenyewe nilikuwa nacheza michezo mingine, lakini nikaona huku kwenye kabadi kuna fursa, nikaamua kuingia kwenye kabadi. Sasa hivi ndo kama hivyo, namshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine nimepata hiyo nafasi. Naamini siku zinapozidi kwenda nitazidi kutengeneza vitu vikubwa zaidi kupitia kabadi kuliko ule mchezo nilikuwa nacheza mwanzo.
Ulikuwa unacheza mchezo gani mwanzo?
Mimi nilikuwa nacheza football.
Du, ukaacha football ukaingia kwenye kabadi.
Nikaingia kwenye kabadi, na first time unasafiri, watu wengi walikuwa wanajua mimi nimesafiri kwa ajili ya football.
Du, kumbe kabadi.
Na hata niliporudi nilipigiwa simu nyingi, bwana vipi, timu gani huko?
Timu gani huko? Umeenda Barcelona nini?
Ya hizo kama hizo. Lakini baadaye nikaja kuambia kabadi, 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 umesafiri kabadi ndio nini? Nikaanza kuelekeza elekeza.
Wakaona.
Wakawa wanaelewa, na wengine wamekuja kujiunga wanacheza kabadi sasa hivi.
Tutegemea utarudi tena India pengine.
Yeah. Naamini next year, kwa sababu sidhani kama mwaka huu kutakuwa na ligi kutokana na mfumo mzima wa situation ya kabadi jinsi ilivyo, na ligi inachezwa mwezi wa 4.
Mambo yashavurugika tena ya.
Mpaka sasa hivi hatujapata information yoyote kama ligi itachezwa mwaka huu.
Sawa. Abdalla Juni, tumalizie kwako. Maandalizi kuelekea hayo mashindano ambayo yatafanyika tarehe 29.
maandalizi ni tunasema ni mazuri kwa kiwango chake. Changamoto zipo. Wachezaji kama mnavyoona wako kambini, sasa wanakaribia mwezi na zaidi. Na maandalizi haya ni hii kambi mara ya pili sasa, maana tulishaandaa miezi miwili iliyopita, na hii sasa wameingia moja kwa moja kuelekea kwenye mashindano. Lakini Tayari tunajua wapi tutachezea na kuna changamoto nyingi. Changamoto nyingi ni kwamba timu kama timu, mimi siku zote naangalia vijana wetu hao. Hawa vijana wanahitaji uwezeshaji mkubwa ili wa focus katika ushindi. Tunaposema kazi iendelee, basi iendelee kwa ushindi.
Aha.
Tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kazi iendelee. Kwa hiyo tunawaomba makampuni, kwanza nitumie fursa hii kushukuru makampuni ambayo tayari wameshatufadhili. Lakini tunaomba makampuni wasiachie makampuni ya wageni pia. Kuna mabenki ya Tanzania wanaweza wakawekeza na wakaweka bureau change yao pale uwanjani Ubungo Plaza, ambao wale wageni hawatapata nafasi ya kwenda mbali zaidi kuchange hela zao, watafanya wana change pale pale.
Wanafanyia pale pale.
Kwa hiyo ni moja ya uwekezaji na moja ya kutangaza biashara. Tunawaomba pia makampuni mengine zaidi wawekeze moja kwa moja kwa wachezaji.
Sawa.
Unaweza wakaja wakatoa package ya wachezaji moja kwa moja, wachezaji nao watajisikia furaha na watatangaza biashara zao. Lakini niombe pia Azam, kwanza tuwashukuru kwa mara kwa mara mnatuita, mnatuhoji, lakini nafasi pia ya Azam kwa sababu tunasema ni kituo kikubwa kinachoongeza michezo. Fursa hii kwenu ni muhimu sana. Fursa hii matangazo mtapoyatangaza kupitia channel ya Azam, kwa maana umeshajitangaza East and Central Africa. Sasa jamii kubwa ya watu wa Asia watanunua ving'amuzi, watanunua bando, ili waangalie haya mashindano. Si hapo tu, manake zile feed ambazo mtaziuza nje. Kwa hiyo kutakuwa na connection kubwa, ile brand ya Azam itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba pia Azam hilo pia walichukulie maanani, na tegemea mtakuwa pamoja sisi kwenye
Bila shaka. Limefika.
media partner. Kwa hiyo ni washukuru wote.
Sawa. Naam.
Wenzetu wale wa India wanasema apswagate, kwamba karibuni, karibuni, na tunasema one kabaddi one mission.
Hapo Mambo mazito haya.
Kela kela manake cheza, ingaje ukitamka vibaya unaweza kusema ndizi, lakini kela kabaddi, kwamba cheza kabaddi.
Aha. Khela. Kabadi. Asante sana.
Asante sana, shukria.
Na mpaka tumefikia hapo ni mwisho wa Wednesday Night, na tumekuwa na wadau hapa, tumezungumza nao Abdalla Nyoni, Joseph Lusinde kwa upande wa kabadi, na mwanzoni pia tulikuzungumza hapa na Fares Magesa, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Bila shaka umefahamu mambo mengi sana kupitia kipindi hiki, na mimi ni Omary Katanga, sina la ziada hadi wakati mwingine, nikutakia usiku mwema.